Wakamdhihaki Elisha wakimwambia wakisema, "Panda wewe mwenye kipara." Elisha akawalaani kwa jina la Bwana. Dubu wawili wakatoka porini, wakawararua vijana 42. Walipodharau upako wake, wakamdhihaki wakisema, "Panda wewe mwenye kipara." Elisha akawalaani kwa jina la Bwana. Dubu wawili wakatoka porini, wakawararua vijana 42.
Haya ni matokeo ya kutokuheshimu nabii wa Mungu.
Oh.
Haya ni matokeo ya kutokuheshimu nabii wa Mungu.
Miriamu na Haruni wakamnung'unikia Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyemwoa. Wakamwonea wivu wakisema kwa kiburi, "Je, Bwana amesema na Musa peke yake?" Mungu akashuka
katika nguzo ya wingu,
akasimama pale
mlangoni pa hema,
Mungu akawaita,
akawatolea hukumu
akamtetea Musa
mtumishi wake mwaminifu.
Wingu lilipoondoka kutoka juu ya hema, Miriamu akapigwa ukoma mweupe kama theluji, akatengwa nje ya kambi kwa muda wa siku 7. Safari ya Israeli ikasimama wakimgoja. Heshima, heshima, heshima kwa nabii, heshima kwa mtumishi wa Mungu. Usimdharau yule aliyetumwa na Bwana. Heshima, heshima, heshima kwa nabii. Utukufu wote na apewe Mungu milele.
Matokeo ya kutokuheshimu nabii wa Mungu.
Haya ni matokeo
ya kutokuheshimu
nabii
wa Mungu.
Nabii wa Mungu.
Nabii wa Mungu.
Heshima, heshima,
Nabii wa Mungu.
Nabii wa Mungu.